Kwanza muondoeni huyu jasusi. Kwanza muondoeni huyu. Hiyo kazi nakupa sasa.
Sasa hiyo kazi nikimwondoa jasusi wewe madudu utajuaje?
Sasa sio unataka nikupe kazi? Sasa yale.
Unajua jasusi, ngoja kwanza.
Sasa hapo unanisaidia nini?
Mimi nilijua unataka tuondolee mtu pale labda anawasumbua.
Yaani mfanyie fujo, mfanyie vurugu.
Yaani anayewasumbua kiongozi mnajua hamtaki.
Sasa huyu jasusi si yupo? Kwanza mshughulikie huyo.
Jasusi huwezi kumtoa pale. Jasusi ndo anatoa taarifa za kweli.
Kwa nini Godi? Yaani sasa imefika hatua nyie wenyewe muondoeni. Kwa sababu sisi tumeshindwa kumtoa, ndio kweli.
Nyinyi mmeshindwa kumtoa.
Nyie wenyewe muondoeni huyu sasa hivi.
Kazi yako ngumu, wanayanga tanuna sasa.
Ndio maana nakupa hiyo kazi ndugu yangu.
Nimtoe jasusi pale.
Unajua ile, unajua nasema hivi kwa sababu gani Godi?
Kwa nini tusimtoe ambaye anasababisha matatizo?
Ili unajua sasa utani wa jadi umekufa.
Kwa nini jasusi anakwaza watu? Sahihi kabisa.
Umekufa.
Tunawashughulikia sana kuliko nyinyi kutushughulikia.
Yaani umekufa utani wa jadi. Kwa sababu jasusi tukikutana na wewe utatupiga kila wakati. Sasa kuna utani wa jadi upi tena? Hamna.
Kama jasusi kaweza kusema kwamba mechi imeuzwa ya Azam.
Yaani utani wa jadi sasa hivi Simba na Yanga hamna. Kwa sababu tuna jasusi wenu yuko kwetu. Sasa kama hiyo kazi unataka nikupe ndugu yangu, utusaidie ile utani wa jadi ule urudi.
Sawa, mimi nitakachoweza kusema
Yeah.
nitawakaribisha makao makuu ya Yanga kwa msemaji.
Sasa mnamkaribisha nani?
Nyinyi
Sasa sisi tufuate nini pale?
simuje mumuombe mwenyekiti.
Sasa pale mwenyekiti ni muombe wa nini?
Sasa ukiniambia
Mimi juzi Ally Kamwe nilimpigia simu hakupokea simu yangu.
hajapokea.
Nilikuwa nataka nimwambie hiyo bana, hebu tuambie ujasusi nani bana? Tusaidie, tumechoka.
Yaani sasa kama
Na kweli nilimpigia simu hakupokea simu yangu, labda hakujua namba yangu.
hakupokea,
Nilikuwa nataka hebu sasa hivi bwana tuweke wazi.
basi hebu mueleze hapa wala akusikie.
Kamwe sasa hivi bana, hebu tuambie kabisa ujasusi wenu ni nani pale, ili tumshughulikie. Na Godi hataki kumshughulikia.
Mimi siwezi.
Yeye anasema hawezi. Sasa basi angalau tupeni jina la huyu bwana.
Jina tu.
Jina basi, yani jina tu. Godi tumemaliza.
Jina lake jasusi.
Basi, jasusi sio jina bana. Sasa unaona unavyozingua ndugu yangu.
Yaani mimi najua jina.
Yaani wewe hutaki kutusaidia bado.
Wewe unataka jina la kuzaliwa.
Ule utani hutaki urudi tena. Jina lake ya kuzaliwa.
Wewe unataka kumfanya nini?
Mimi sisi tunajua la kufanya. Wewe tupe jina.
Mimi ninachokuomba muhimu.
Maana hiyo Albadri haitosaidia. Hiyo dua haisaidii bana. Sisi tunataka tumfanyie kwa vitendo. Tumshughulikie kwa vitendo. Hiyo tutajua sisi. Kwanza tupate jina lake. Alafu tuone tunafanya nini. Sasa hataki mwenzangu, hataki kumsaidia.
Mimi kukusaidia.
Labda huyu Ally Kamwe mwenyekiti wenu ni umombe.
Wewe ongea tu na Ally Kamwe, Ally Kamwe ongea naye vizuri. Anaweza kukusaidia, lakini kwa namna ambavyo mimi naiona wanayanga wanafurahishwa na kazi anayoifanya jasusi.
Sasa paka lini Godi? Ndio maana nakwambia utani wa jadi umekufa ndugu yangu. Huyu jasusi mtoeni basi, haya msimtaje haya. Mwambieni aache mambo ya jasusi. Kwa hilo basi nisaidie kwa hilo.
Sasa nyinyi mtapataje habari? Mtapataje habari? Kama mechi ile mfano, subiri nisikize Mwindi.
Sisi tunapata habari gani? Sisi tunapata habari gani?
Sawa? Jasusi alisema hapa katikati kabla ya AFCON kuna mechi itauzwa. Wewe unafurahia watu wanavyouza mechi pale ndani? Mtu anawezaje kuuza mechi?
Nasema
Na mechi kauzwa kweli, mtu kala lungu mbili.
ndio, huu ndio ukweli.
Sasa
Mpaka jezi zimevuja, wewe kwa ni nani? Si jasusi.
kwa nini msimtake jasusi awaambie nani ameuza mechi? Jasusi aondoke. Jasusi akiondoka maovu yataendelea.
Sasa yule aweze akatuambia wakati ni mtu wenu. Godi unasemaje? Niye mtu wenu.
Mnaweza kutengeneza.
Sasa yeye atatuambia sisi. Kitu haiwezekani. Ndio maana sisi tunakuombeni niye mtusaidie. Kama kumuondoa basi haya muondoeni, usimtaje haya.
Basi nitaongea na mwenyekiti.
Kwa siri tu muondoeni.
Nitaongea na Ali.
Kwamba bwana kama unafanya mambo haya acha sasa hivi.
Ila wana Yanga watakasirika, ninajua.
Bana Godi, turudishe angalau utani wa jadi. Tushapigwa mara 6 ndugu yangu.
Na bado si tuna hamu.
Ndio maana nasema hiyo sasa simamisheni.
Tuna hamu bado.
Yaani simamisheni ndugu yangu, nakuomba sana. Kama ndugu yangu, rafiki yangu.
Hilo jukumu Ali nitampelekea.
Ongea naye bana.
Nitaongea naye.
Nakushukuru kwa hilo.
Nimuone Ali atasemaje. Basi wewe endelea kuambia wana Simba muone maisha yanavyoendelea.
Sawa ndugu yangu.
Ongea na wana Simba wenzio. Mimi kwa jasusi taarifa nazifikisha.
Sawa.
Sawa shehe wangu.
Poa ndugu yangu, nashukuru.
Godi.
Mimi naye bana wewe.
Vipi ndugu yangu?
Yaani umerudi tena?
Salama.
Wewe una matatizo wewe.
Salama. Mimi kilio ni kile.
Wewe umesha jasusi pale.
Nisikilize basi.
Rudi tena.
Nisikilize. Mimi kilio changu ni kile kile. Sawa, kilio changu ni kile kile. Simba, sawa, wanapenda hii rangi yako, hizi aina za pua wanapenda. Basi kaizamini timu.
Sawa.
Yule muhuni Sijui ulikuwa unamtaja nani?
Kwani sio muhuni? Kwani sio muhuni yule?
Ah, ndugu yangu sasa wewe ndo akuichukua Simba.
Hebu kwanza nikuulize, hebu jamani sikilizeni. Ngoja hapo tu, yule niliyemsema muhuni. Muhuni sio muhuni.
Ya watu walbadili badala ya kujipanga kurekebisha timu yao, kurekebisha uongozi wao, wanaenda kusomea watu walbadili. Sasa unamtisha nani? Nani wewe unamtisha? Roma alikuimbia wewe ukitulogea kasuri sisi tunakulogea pangani.
Kwa hiyo Baraka, nikuulize. Kama unasema Albadri dua sio jibu, si ndio? Labda kwa maoni kama mdau wa soka, sawa?
Ndio.
Wachana na utopolo wako kama mdau wa soka kwamba wewe unashauri kifanyike nini?
Ndio. Asante. Kwa sababu ndugu yangu Mwarabu ama Muhindi, huwezi kuwa Mwarabu, huna hadhi ya Mwarabu.
Ndio.
Mwarabu GSM yake.
Ndio, ndio.
Nyie wote Wahindi. Sasa wewe Muhindi, kwa sababu umeniomba, na nyinyi ni watani zetu, sio maadui. Nyinyi ni ndugu zetu, mmetoka kwenye mbavu zetu. Maana nyingine sisi tunawapenda na kuwathamini na kuwajali. Hata hayo mateso mnayopitia sio kama sisi.
Sasa usiongee mengi, wewe jibu swala langu bana.
Nisikilize basi, umeniomba.
Mbona unarefusha bana?
Umeniomba.
Wewe jibu, wewe ongea point.
Umeniomba.
Haya.
Umeniomba. Hata mateso mnayopitia sisi tuna ndugu zetu, jamaa zetu, rafiki zetu nao wako huko huko. Kwa hiyo mnawatesa, mkiwatesa wao na hata sisi sometime tunawaonea huruma. Sasa ni hivi, cha kwanza naongea mambo manne. Cha kwanza, acha sajili za janja janja. Cha kwanza. Cha pili, acheni ushabiki mandazi, leo huyu anaongea hiki, kesho yule anaongea hiki.
Hiyo sahihi kabisa.
Cha tatu, sawa, rekebisheni mfumo wa uongozi wenu kuanzia kwa tajiri mpaka kuja kwa shabiki.
Hiyo nakubali.
Angalieni walichokifanya Yanga Afrika. Sawa? Hakuna kona kona, hakuna yumbisha yumbisha. Iko cha tatu.
Sasa nikukatize.
Cha nne, acheni kuofanya maelekezo. Watu wana maelekezo. Kila kiongozi ana maelekezo yake. Hilo jambo hamtofikisha Simba sehemu yoyote. Sana sana tutaendelea kuwaburuza mpaka tuwaburuze tena. Cha kukukumbusha tu. Cha kukukumbusha. Kwa staili unaoenda nayo wewe, kwa mwenendo unaoenda nayo wewe, Yanga Afrika tutakuteseni mpaka tuwatese tena. Kuna muda hizi mvi wewe sio kama ni nyeupe kwa sababu una umri mkubwa, wewe mtoto mdogo sana. Shida, mateso, manyanyaso, dhiki zilizokuandama ule upande wa pili ndo zinazokufanya hivi. Sasa ndugu yangu, mimi nakwambia njoo huku, hatupaki black, ila ukiwa Yanga tu unakuwa na ndevu nyeusi.
Sasa Baraka, yote umeongea nimekuelewa.
Sawa.
Ila mimi ombi langu ni moja tu. Maana wewe umeact mpaka kuwa jasusi hapo.
Nani?
Wewe umeact kuwa ngoja sasa.
Wewe maneno yako. Hayo wewe maneno yako.
Sasa umesikia Baraka, huyu muondoeni basi, ni ombi langu hilo tu.
Jamani, mmeona jinsi gani Yanga Afrika tunavyojulikana kuwa wababa wa soka nchi hii. Huyu ni Simba Sports Club. Kwenye klabu yake wenyewe anatambua hawana nguvu ya kuondoa au kurekebisha aliyokuwepo kwenye klabu yao. Mpaka watuombe sisi wananchi au wanayanga. Kwa hiyo leo wamekiri sisi Yanga Afrika ndo tunaweza kurekebisha mpira wa Tanzania na kuvisawazisha vilabu vyote ambavyo vinayumba yumba. Sasa kwa ombi hilo tumelipokea. Kwa taarifa yako hapa nalichukua sasa hivi mwenye jukumu hilo kulifanya pale Yanga Afrika, na sio tu kwa Yanga au kwenyu ninyi au kwa Namungo, kwa nani, kwa vilabu vyote Afrika ni Engineer Hersi Said. Tumsubiri akirudi Maka inshallah, nitampelekea kwamba Simba wameomba msaada timu yao irekebishwe.
Hii hata kama anamaliza.
Atakamwe.
Anamaliza.
Jamani, mmesikia Muhindi anakwambiaje? Engineer mbali, level kubwa, hata kamwe anamaliza hili swala. Kwa hiyo wanatambua kiasi gani kwamba viongozi wetu wana weledi wa kutosha, viongozi wetu wana impact kubwa katika soka la Tanzania na la Afrika kwa ujumla. Bwana, mimi nakwambia hivi, ombi lako loliomba limejibiwa na nalipeleka, na kwa sababu sisi sio wachoyo, basi tutalifanyia kazi. Ila samahani kwa hichi ninachokifanya.
Baraka, kabla hujaondoka, njoo kwanza.
Bwana, mbona kama jasusi?
Unamwangalia nini kinamtafuna?
Ukimwangalia huyu bwana, ngoja nikwambie, huyu ana shida moja. Huyu ni mtu ambaye anaongea sana vitu ambavyo vimenyooka. Simeelewa. Shida yake mimi moja tu ambayo mimi nashindwaga kumuelewa huyu. Kwa nini anamsakama Mangungu peke yake usiongee? Kwa nini anamsakama Mangungu peke yake? Yaani wana Simba ikishinda Mangungu hatajwi. Wakifungwa Mangungu anatajwa. Jasusi leo hii wanamtaja Mangungu kwamba watu, yani mmoja wapo pengine anafahamu jasusi ni nani. Sasa mimi swali langu nawauliza,
Ila wewe kwa kufahamu kwako jasusi sio Mangungu.
Sasa Baraka.
mimi nakwambiaje, jasusi sisi tunamjua vizuri sana, na hata huyo sio unaomtaja.
Jibu.
Na kuhakikishia yupo jasusi wetu, yupo.
Sasa unajua Deriki, ngoja Deriki, ngoja wewe si umeongea.
Yupo. Na anaweza akawa anafanana na huyu.
Wewe si umeongea, ngoja.
Anaweza akafanana na wewe. Wewe kabila gani?
Kwa hiyo hapo mimi na kipara kidogo. Mimi sina kipara kidogo hapo.
Muhindi wewe. Muhindi wewe.
Mimi sina kipara.
Wewe mbona kama ndo jasusi wetu?
Kwa hiyo jamaa yetu naye jasusi ana kipara.
Mbona ndo jasusi wetu wewe?
Yule.
Haya, tulia.
Sasa Deriki, ngoja nikuulize. Leo usiondoke, njoo.
Sogea, sogea.
Leo kamtaja Mangungu.
Amekujaje huyu?
Sawa? Sasa mimi najiuliza kwa nini hao utopolo kila wakati wanamtetea Mangungu? Au ndio jasusi mwenyewe?
Ndio kiongozi bora. Ndio kiongozi bora.
Kwa kipi? Kwa kipi?
Ngoja kwanza, Simba ameifikisha fainali chini ya uongozi gani? Simba amecheza fainali ya shirikisho kafu chini ya uongozi gani?
Mimi kimataifa nakubali. Sikiliza, mimi shida yangu iko na wewe.
Sasa wewe unataka mshindane wapi? Ngoja kwanza. Simba mnachotaka
Mimi shida yangu iko na wewe.
mimi, unataka kunifunga mimi?
Wewe si una jasusi. Sikiliza.
Au unataka kunifunga mimi?
Sikiliza, ngoja twende kwa point.
Ndio point ya msingi tunakuuliza.
Ngoja Mchebe.
Unataka kutufunga sisi Yanga?
Uchebe, ngoja niongee basi, ngoja niongee, wewe utaongea. Mimi wewe nie wote ma-influencer wa Yanga wa Utopolo. Mnamtetea sana Mangungu.
Sema Yanga klabu kubwa, hakuna utopolo hapa.
Utopolo nyuma mwiko.
Utopolo maana yake nini?
Nyuma mwiko haya. Nyuma mwiko. Sawa.
Unajua maana ya nyuma mwiko?
Sikiliza basi nie.
Kwa hiyo unataka tumtetee nani Mo?
Unajua maana ya nyuma mwiko?
Ngoja basi sikia baraka, mbona hamtaki niongee?
Unataka tumtetee nani?
Mangungu anafaa afai?
Mangungu hafai.
Anafaa.
Wenu anafaa, si unaona? Ndio hicho. Deriki, unaona? Jibu ndio hilo. Au ndio huyo jasusi. Kwa sababu muda wote wanamtetea Mangungu.
Mbona wewe unatuletea taarifa? Mbona wewe unatuletea taarifa?
Muda wote. Mimi nimekuletea taarifa gani?
Ndio.
Utanifunga.
Kwamba hamtaki Mangungu.
Unapata.
Wewe umeniletea taarifa kwamba hamtaki Mangungu.
Ndio jasusi wenu.
Sasa wewe sio jasusi.
Sasa tunamuona.
Ngoja.
Sikiliza Uchebe, wewe unaposema kwamba kila wakati mnamwongelea Mangungu, ina maana huyu ndio jasusi wenu. Kwa nini mnamtetea? Kuna kitu gani yani mnamtetea?
Wewe ulitaka tumtetee nani? Wewe ulitaka tumtetee nani?
Mbona viongozi wako wengi Simba? Kwa nini awe huyu tu?
Nani mwingine? Nani mwingine tumtetee?
Jibu limepatikana Deriki bana. Jibu limepatikana. Tena asidefend kabisa. Jibu amelitoa mwenyewe. Imeisha.